Barabara kabisa, msikilizaji, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Habari nilionayo hapa kutoka Uvuki ambako walikuwa na mkutano wa mwezi na mkutano huo waga wanakutana na kukusanya hisa na mambo mengine yanayowahusu. Nimefanikiwa kuzungumza na mmoja kutoka kwenye hicho kikundi cha Uvuki ambacho kinapatikana Kivule, anaitwa Wanka. Yeye aliweza kuzungumza ni jinsi gani hisa wanazozikusanya zinaigusa vipi jamii. Hawa hapa tuwasikilize.
Mimi kwa majina naitwa Naomi Samuel Wanka, ni mjasiriamali na niko ndani ya umoja wa vikundi vya wajasiriamali Kivule ambao unaitwa kwa jina Uvuki. Na vile vile katika siku hii ya leo sisi kama wajasiriamali au wanauvuki huwa tunakuaga na mkutano mkuu kwa kila mwezi, na tunapokutana hapa huwa tuna zoezi la kukusanya ada pamoja na pesa za maafa, maana huwa tunagusa mpaka jamii au ndani ya umoja huu ni malengo ambayo tumeyatengeneza kwa ajili ya kusaidiana pale tunapopata matatizo. Daftari haya kila kikundi kinapokuwa kimefika katika, kuna ile nani ya kuvunja, mnapokuwa mnapanda hisa zenu, huwa kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinavunja hisa zao kwa ajili ya kugawana. Sasa sisi tumeenda mbali zaidi kwa ajili ya kuwagusa wale watoto ambao hawana namna ya kuweza kununua vitu kama hivyo, ambao ni yatima. Tunapotoa mkono wa msaada ambao kama madaftari kama haya tuliyoyatoa siku hii ya leo, yanawafikia watoto mashuleni, ambao zaidi huwa tunaenda kwa kipengele ambacho kinachoitwa somesha mtoto mmoja.
Kwa majina naitwa Veridiana Vedasto Rutaiwa, nipo katika umoja wa vikundi vya wajasiriamali Kivule Uvuki, na leo tulikuwa na mkutano wetu wa mwezi. Kikundi chetu cha OPU kimekabidhi dazeni za madaftari kwa ajili ya mradi wa somesha mtoto mmoja leo. Mara zote vikundi vyetu vya vikoba ambavyo viko chini ya SHIVUTA ndani ya umoja wa Uvuki vinapokuwa vinafanya mgao mwisho wa mwaka huwa vinatoa huduma ya somesha mtoto mmoja. Kwa hiyo na sisi kikundi cha OPU tumefanya hivyo kwa kutoa dazeni 2 za madaftari. Asante.